Maaskofu wametoa leo hii tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 tamko rasmi kuhusu huu mkataba. Wamebaini kwamba katika mkataba huu ni vizuri wao wasimame ambapo kwamba watu wamesimamia. Wameona wananchi wengi hawajaridhishwa na mkataba huu jinsi ulivyo kwenye vifungu vyake mbalimbali, na wakaona kwa vile huyu ni mwekezaji na mwekezaji anayekuja na mkataba wenye masharti magumu ambayo yanaonekana kutopendwa na wananchi. Maaskofu wamechukulia pia kwamba katika nyakati kadhaa wameweza kuongea na serikali, wameweza kuongea na wizara husika, wakafikia hata kuongea na ngazi zingine za juu juu ya kwamba mkataba huu si mzuri na watu wengi wa Tanzania, raia hawaupendi huu mkataba, na hivi wakaona watoe tamko rasmi ambalo ninalo hapa, nitawapa nyinyi waandishi wa habari muweze kulichambua. Na mkataba tamko hili linakuja na ujumbe mahususi kwamba hawaungi mkono, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania haliungi mkono mkataba wa kuiweka bandari ya Dar es Salaam chini ya kampuni moja ya Emirate hiyo ya Dubai. Kwa hivi mkataba uliowekwa hauna lugha mbili, una lugha moja. Wanasema kama wananchi hawataki, serikali wasikilize wananchi.